Tukianza inabidi tufahamishi kwamba kiongozi ama uongozi, hapo utatuchagulia. Kwanza tuanze kujua uongozi ni nini?
Uongozi ni kitu chochote ambacho kinachotokea katika jamii.
Sawa sawa.
Hakuna mjitamaa wote pasi na kuwa na kiongozi.
Ndio.
Ili upatikane mkusanyiko wa watu, ni lazima apatikanike kiongozi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ili apatikanike kiongozi, hateuliwe au ajiteue.
Ndio. Ndio.
Na ateuliwe na raia au ajiteue mwenyewe.
Ndio.
Kwa mabavu.
Ndio.
Au uongozi wa kurisishwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika jamii lazima apatikanike kiongozi ili washirikiane katika mambo.
Ndio.
Pasina kuwa na kiongozi au pasina kuwa na viongozi, sidhani kama mambo yataenda sawa sawa.
Sawa sawa. Hiyo ndo kwa munasibu wa swala zima la uongozi.
Naam.
Kwamba wamesema uongozi lazima arisishwe au achagulie mwenyewe. Sasa hiyo kwa mujitama lazima wasema swala zima la uongozi. Sasa wewe kama ulikuwa kiongozi ambao umestaafu kustaafu kwa muda huu wa karibuni hapo na ukaacha vijiti vingine, sasa tunataka tumfahamu kama ulikuwa kiongozi, kiongozi ni nani?
Kiongozi ni mtu ambaye anaongoza jamii fulani.
Naam. Sawa sawa. Anaongoza jamii fulani. Je, baada ya kuongoza nini tunategemea kutoka kwake yeye huyo kiongozi?
Vikubwa huyo kiongozi baada ya kuingia katika hiyo jamii,
Ndio. Ndio.
na sababu ambazo zilizomfanya aingie katika jamii.
Sawa sawa.
Wamemchagua raia aingie katika uongozi kwa lengo gani?
Ndio. Ndio.
Au kwa sababu ipi?
Sawa sawa.
Asimamie nini juu ya uongozi wake?
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mimi nilipokuwa katika uongozi, nilipewa kitivu maalum au sehemu maalum ambayo ya kuisimamia.
Ndio, ndio. Thamana kubwa sana, manake kuita waziri sio neno dogo.
Ndio maana raia baada ya sifa, japokuwa wengine wamenizidi sifa na uwezo juu ya kile, lakini wameniona mimi naweza nikikaa ile sehemu, naweza nikakava kazi kwa kiasi fulani.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Japokuwa sio kila kitu ninakijua.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini siwezi, na vile vile siwezi nikakosa kujua kila kitu. Sio vyote sivijui na sio vyote ninavijua.